Mzee wa Mashuka.
Naam.
Kipindi cha pili ilikuwa hoi.
Hapana, sio hoi. Si tunacheza game planning. Yaani tunajifanya, yani tunacheza mpira kama vile unatuweza vile, au kumbe utuwezi. Yaani ujue kocha wetu ana mbinu mbili ambazo kwamba kwa sababu huyu ana uraia wa sehemu mbili, Argentina na Ufaransa. Kwa hiyo anakitumia wa Ufaransa, ukimshinda anatumia wa Argentina. Kwa hiyo yeye anaangalia kipindi cha kwanza atumie mfumo gani, kipindi cha pili atumie mfumo gani. Kwa hiyo kinachosalia kwamba kufanya ni kwamba yani kocha kumsoma mbinu yake ni ngumu. Mimi niliwaambia toka mwanzo kusema kwamba Azam alitujeruhi, tumekuja na majeraha yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba kinachoenda kutokea tunalipa goli letu na tunaongeza goli lingine. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote, Yanga kinachotakiwa kutoka nacho hapa uwanjani ni point hizi tatu, sio kitu kingine. Hatuhitaji sare, hatuhitaji kufungwa, kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. NBC ladha yake tunaijua sisi. Kama ladha tunaijua sisi, ya nini tufedheheshwe na vitimu vidogo vidogo ambavyo havina adabu? Nasema kwamba kama unataka kujinusuru na kichapo, kuwa kama wenzio ambao tarehe 8 hawakuleta timu. Ukiwa kama hao tayari utakuwa umejinusuru na kichapo, pointi tatu zinakuja kwa Yanga au mambo yale mengine yanaenda, inaisha hiyo. Kwa hiyo tunasema ya kwamba Yanga hii hapa, ukitaka kusema kwamba unataka kwenda kupambana na Yanga, tunasema kwamba mechi ya leo ndo tunatangaza ubingwa.
Mechi ya Simba inaweza ikaamua ubingwa.
Mechi ya Simba na nani?
Na Yanga.
Sisi tulishasema hatuchezi. Mechi imechezwa tarehe 8. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Kwa hiyo sasa hivi tunasema hatuchezi.
Mmecheza vipi? Mmecheza vipi? Masia.
Kwa Yanga kuwepo uwanjani?
Mechi haijachezwa lakini.
Mechi imechezwa.
Kivipi? Kivipi?
Kwani si mechi ilikuwa tarehe 8? Kuna haya, ukisema kwamba mnacheza na mnacheza, tunacheza lini? Wewe unasema tunacheza. Sisi wana Yanga tushazimiana wote kwa pamoja kwamba hii mechi hatuchezi. Kama hatuchezi, kwa haina haja ya kuanza kuanzisha milumbano mingine, mijadala mingine ambayo ya kusema kwamba kutuweka kwenye mtego kwamba hii mechi hatuchezi. Mechi imechezwa tarehe 8 mwezi wa 3, imeisha hiyo.
Sawa. Kwa mechi ya leo kipi hasa ambacho kimewafanya mka win mechi? Kwa sababu unaona mmeshinda 2-1. Wewe kwa upande wako kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, mmewaweza wapi Azam?
Yaani kitu ambacho kimesababisha tuwini mechi ni kuangalia msimamo tuliokuwa nao na uchu ambao tulikuwa nao, kwa sababu sisi nimekwambia ni mabingwa watetezi. Ili kuitetea kombe letu inatakiwa kwamba sisi tupambane kwa vyovyote vile ili tuweze kuibuka na ushindi. Tumekuja hapa Azam Complex, huu uwanja tunaujua sisi kuliko wao. Huu uwanja tunaujua sisi kuliko wao. Na ndio maana kwamba katika historia ya soka ya Azam na kwenye uwanja tuna historia nzuri kuliko wao. Tumewafunga mara nyingi kuliko wao. Kwamba ambao wanaambuliaga hapa ni sare. Kwa hiyo tulisema kwamba tunataka kutangaza ubingwa. Tumebakiza mechi kama 5 hivi. Kwa hiyo sasa hii mechi ya leo inatakiwa kwamba tuchukue pointi 3 ili tujihakikishie kwenye kilele cha ubingwa. Tunasema wengine wanaokuja hawa ni watoto wadogo sana. Huyu ndo kidogo, hii ndo dabi ya Dar es Salaam ambayo kwamba inasemwaga kila siku. Hakuna dabi nyingine tofauti ya Yanga na Azam.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Kama GSM vile.
Asante sana.
Kama GSM vile.
Asante sana.